Noma, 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 noma. Anasema anajua umeenda shule lakini take your first class, alafu unapiga your first class pale.
Yeah.
So kitu ya kwanza, by the way, utanisongea songea hivi kando kando kiasi side. Ehe, nice nice. Alafu cameraman wangu atafanya ile kitu, alafu utatupea bado utasonga songa kidogo kando. Ehe. Hapo hapo kufiti.
Yes.
Then sasa nakuletea one of the best poets in Kenya in 254. Naongelea kuhusu Poeticrasta. Poeticrasta ni one of the biggest sasa pale kwa social media pale, naongezea kuhusu Instagram yake pale, TikTok, one of the biggest poets manzi, anapiga spoken words. Na before niendelee kumintroduce, niruhusu nikupea another piece from this guy. Twende nalo.
Skia, it's Poeticrasta. I was born a master. Na vile mu preach skiza, I was born a pastor. I'm always out of reach and I was born a gangster. Ndo maana the country bell, jina ring bell ni kistorytell. It's always like a fairy tale. It's always like a heavy metal. It's always like a heavy medal. It's always so ill. It's always like I'm getting mental. I do it like it's fundamental na. Sentence wanga sentimental. So I must kill it continental cause my skill is continental. Mi ni kijana mjaka but move za Kimani. Natoka zamani mi utafutangamani. Juu nikicheki ramani natoka base ningeshazama ni imani. Juu nilikosa dishi at times kwa sahani. Kuna times pia nilikosa purpose duniani. Kuna vitu nilidu jado zilinibo at times nikatry kurip where I didn't sow. So nikaanza right na ukisikiza ukam hii show. Content 100 na utakosa hadi so. Nikishika mic kutalk then takauka hadi ko. Na money talk ni calls flash labda cho. So daily niko kwa hizi streets ka kanjo na dai ni represent watu wa mtaa jo stuck stuck early before ni grow ndi asikuwe stuck ni get something for my bro. So everything I do is all business na chase that paper topa joking gepa mindo head na mindo depa rapper na bado mindo repa and I've got no morals cause that's how I was bred. So hata nikitii lazima niwin bread juu sijai kuwa spoon fed na ni dondo ilinitolea wanted. So coins za sadaka I only take notes. Naeza pull up in a suit nikiwa ndani ya suit. Dark scenes behind the scenes but I never told. So I do it with my chest out forever bold na album ikisell out utadhani gold. So
Noma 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 noma. Unasema we ni mwezi mzaka,
lakini moves za Kimani,
alafu unasema wewe ndo head no wado, alafu unaweza pull up na suit ndani ya noma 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 sana by the way.
mi ndio depa ndani ya suit. Yeah.
So Poeticrasta mwenyewe. So sasa tunataka ku get to know Poeticrasta na tujue like amekuwa akifanya nini.
Yes.
First of all, unajua Poeticrasta by the way, uko na dread. Jo sasa ni kama ama dread ndio ziko kwa nini?
Mi ni rasta kiroho.
Rasta kiroho.
Yeah.
Noma. Tuanze sasa, Poeticrasta ni nani? Jina ya uzazi. Jina walikupea kule upande umetoka Kisumu, Migori?
Mi ni mzaliwa wa Kisumu.
Ehe.
Poeticrasta jina kamili ni Brighton Jerry.
Brighton Njeri.
Jerry. Yeah.
Noma noma sana mazee. Karibu tena sana ndani ya KUTV.
Nimeshukuru.
Hapa ni Art and Culture Monday. Sasa hapo uko nyumbani, anything to do with art, anything to do with spoken word poetry, hapa ndo nyumbani.
Yes.
In fact, hii show iliundwa tu juu ya wasanii. So feel at home. So tuambie the journey growing up paka penye umefika, ulianzia kupata kujua your calling, kwa sababu I feel like it's a calling, your calling as a spoken word artist, ulianzia kuijua wapi, at what age?
Yeah. Yeah.
Yeah.
So mi kufanya poetry, it's beyond fashion. For lack of a better fruit, I call it passion. Yeah? Juu it's something that imekuwa ndani yangu from way back. Nilikuwa najua I have to be an artist. I had the calling in me, but trying to look at the diverse types of art, nika fall into poetry. It was more of my thing. And with practice, nikiwa mdogo, from primary to high school, performance pale hivo na wasee, and then I get cheered up. The feeling kept growing. Yeah, and a few years later, here I am still doing it. Yeah.
A few years later. A few years later ni kama miaka ngapi hivi?
It's been around 6, almost 7 years.
7 years doing the same piece after piece.
Yeah.
But then ameniambia anaandika every morning. So nilikuwa namuuliza kuhusu new projects, akaniambia yeye asubuhi tu akiamka tu hivi lazima andike piece yake pale ya art ama poetry. So yeye project zake ni kila morning, kila kesho atakuwa na project nyingine.
Yeah.
So hii ndo definition of art. Definition of art. So acha tusikie vitu zenye amekuwa akifanya, project zenye amekuwa akifanya before, gigs amekuwa akifanya, as we get to know you better.
Yeah.
Juu umewaka na big platforms.
Yeah.
Hebu tuambie little bit about him.
So I've been performing kwa a lot of these coffee houses, these open mics, creating awareness, like kwenda nje ku speak with people through art. You know, art is the only way naeza reach you through your heart. Yeah. So I've been using art to do a lot of things, to encourage some of my age mates, maybe people who are younger than me want to do art. I've also inspired some of upcoming poets, and I believe I still have a vision to have my own poetic show, which I have to give platform to the upcoming poets, because being a poet, I've been through the journey and I've seen like we don't have a lot of opportunities or a lot of platforms to come and present our art.
Yeah.
Whereas there are a lot of artists, there are a lot of raw talent which need inspiration.
Okay.
And that's what I do mainly. I inspire. I speak to inspire. I speak to someone who maybe has gone through the same experience as I have gone through, because my poetry basically comes from my own life experience. Yeah.
Noma noma. Nilikuwa nikuulizia swali, inspiration yako ni gani, but umejibu. But now unajua umesema poetry, sijui kama nimepata hii line right.
Yeah.
Poetry ni the only art yenye ina reach to the heart, kitu kaa hiyo.
Yeah. Yeah.
So as this journey ya ku reach to the heart through art ya inaendelea, like kuna vijana wengi manzee wana look up to you, ama wewe umekuwa uki look up to some other people.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tunaongelea hii juu we are at a student audience, especially mafans wa Kenyatta University wenye utakuwa nao from today ama ulikuwa nao before.
Yeah.
Ni wasi wenye wanabambika sana na poetry na kila kitu, ama kuna wasi wenye ni artist, poets wako hapo kando manzee, but venye umesema hakuna a lot of opportunities.
Yeah.
So for you to get to this level yenyewe umefika level ya kwenda kuperform hadi kwa ma coffee house, kwa ma events bigi bigi, and even bigger to come.
Yeah. Yeah. Yeah.
Siri imekuwa gani? Leo ni siri tu, unatuambia, unatuibia tu siri. What have you been doing right?
I've just been being myself. Yeah, because in any line of art, ukitaka kufanya art, unakuwa tu wewe, you bring the raw artistic you. Like you put your best foot forward na kuwa na a lot of passion kwanza. You must love what you do. Ukipenda kitu unafanya, everything comes in line with it. Yeah, so persistence, passion, consistency, na una trust in yourself.
Au sio?
Yeah.
Persistence, passion na consistency.
Yeah.
Alafu umesema for lack of a better fruit.
I call it passion.
Ai, noma, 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 noma. Sasa wacha nimrudishie kwake atupe verse nyingine. Hope kuna verse nyingine moja mbili.
Verse ziko mingi sana. Yeah.
Aya, sawa. Tuingie.
Sikia. I'm out like a tout. I'm always out and about. Out like a scout na nikiwa out wana shout. Nime hold on cut out. Out even on a drought. Na mistari nikuzidraft, I art John I craft. No snakes or ladder. Hii ni draft. So daily niko out and I ought to do better. Out like a scout and I'm a go-getter. Lazima nipate butter. Yo. Sikia. Kuna watu welcome new dawn wakion, wakifeed labda some peanuts, but kuna different table iko na bread, butter and peanut. So thinking people are the same, then I must be nuts. So I sit back and take notes, maybe tie a knot as I try to figure out. Juu kuna watu wanawear hats, so while others wana live in rare huts. Some kids die of measles, some drive nice vessels. So fingers are different, ndo maana on our bank accounts figures are different. Kuna watu ni strong tea kwa hizo kettle, wengine wana manage kuwa milky juu ya hizo cattle, wengine wana manage ya hustle, ndo maana wajaingia gym but wako build up with muscles. So out Jona kill no, out Jona drill, out Jona still, nikiwa out when I feel. I started from way back and I'm out jo still. Found myself in the fame, so lazima stay kwa game. Wakiget wild na watem na moves zao kuangalem, na nikiwa shame wanani blame. Ha, hawezi spit labda mate, they don't know what it takes kufurahisha hii umati. Ukijita mnati lazima ukuwe mtanashati, after kujita msanii lazima pull up na Bugatti. Yeah, I put in the wera, alafu nipige sala, shots on target, kimo sala, Kisumu jondo dalana nikuirep mpaka gala.
Hey.
So ni hard work and prayer na sijaijipata tala. So unaweza take caution na unaweza take caption, cause I'm a man on a mission, na daima commission, ambia commissioner, sidai permission. So daily mi na work hard, at times jona get glad, at times jona get sad, at times na get command, but at times na get back kwa lad. So Na aim high kushinda ladder.
Noma, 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 noma sana sana. So manze, huyu jamani mnoma. Wallahi jamani mnoma. Cheki wordplay. Manze mimi nimeacha tu hapo, kuna watu wenye wana drive, kuna watu wenye wanadungwa wako na measles.
Yeah.
Alafu kuna wengine wana drive.
Drive nice vessels.
Noma, noma. Na hapo nasema pia tuko different juu kuna wenye wanamka wako na bread butter.
Kuna peanut butter na bread.
Ehe. Ehe.
Yeah.
Noma, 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 noma. So let's get serious kidogo.
Yeah.
Talk about issues kwa sababu I believe poetry may come through, especially just worldwide, to address some of these issues.
Yeah. Yeah.
So umesema something to kupiga kuhusu vijana wako wa Dala.
Yeah.
Tell us some of the issues that una address. Umesema una motivate, but vitu issues zenye una address kwa through your art manze, na vitu wenye wewe mwenyewe una feel hata kama huja address but unataka vi change kwa community.
So through my art naweza sema I have a lot of pieces na I usually write according to current affairs za zile vitu zinaendelea kwa society. Yeah, I try to be a voice. As a poet tunafaa kuwa voice ya wale watu hawezi speak, na pia anajaribu kuencourage huo mtu hawezi speak, like it's possible for him pia speak, him or her, na pia anaweza sikika. So through poetry I address a lot of issues, be it love affairs, be it people going through GBV, be it peace, be it the current campaign that we've been having ya Tuko Kadi. Yeah, so I do basically I do activism with poetry, but my activism is a positive activism.
Positive activism.
Activism, yeah.
Unaweza sema soft activism.
Yeah.
Maze, mi kuna issue moja yenyewe especially kama tuna address vijana, kuna vitu wenye watu wana overlook sana.
Yeah.
Umesema mambo ya mapenzi, watu wana overlook sana.
Yeah.
Na kwa hii mapenzi kuna a lot of issues, si just watu wawili kupatana, kuna a lot of issues manze. Now how do you get to your audience yenyewe una address themes za mapenzi, but pia kuna venye iko sensitive kidogo. How do you balance?
Well, ikifika kwa something kama love, I'd say everyone has their own experience, and no experience is better than the other.
Hey.
So ni each and everyone, you go in with the right mentality, then ukiwa hapo, you through the experience that you'll get there, because experience inakwanga different. So through experience utapata it will train you on how you need to be, what you need to do, and how love needs to be. But there's no perfect definition ya love.
Hakuna perfect definition ya love.
Yeah.
Umesikia walai. So usikuwe na pressure. Huyu ni poet manzi, amekuwa akiadvise wase, so take the advice. Hakuna nini? Umesema hakuna?
Hakuna the perfect definition of love.
Hakuna the perfect definition ya love.
Yeah, you make your own definition of love.
So you make your own definition. Mimi niko na dakika 4 hapa zimebaki na ningependa kukupia mbili upige nini?
Yeah.
But before tumalizie nikupe umalizie, ningependa tujue penye tunakupata katika mitandao ya kijamii.
Yeah. So ukitaka kunifuatilia on the social media, kwa Instagram I go by the name POETICRASTA Official. My Facebook page is at POETICRASTA Mr. Rich. My TikTok, POETICRASTA Mr. Rich. Then you can reach me through Gmail at poeticrastaofficial@gmail.
Any projects zenye zina come through?
Stay tuned hapo kwa social media. I'll be dropping a lot of poetry, a lot of speeches. Like I want to bring POETICRASTA to the mainstream, so stay tuned.
Noma, noma, noma sana.
Yeah.
So kama vile tumepromise mafans wetu, manze issue ilikuwa noma, na pia manze tunataka tuendelee na unoma na tumalize na POETICRASTA in a very nomatic way. Noma hiyo. Tupigie.
Skiza. Hard work and prayer. Hard work and prayer. Hard work and prayer kwa hii game ni kwa top player. So na stare ina scare, but ni hard work and prayer na dare ku get there. Education is the key, hata bila spares. Sky is the limit, hata bila stairs. Skia. Hard work and prayer. Hard work and prayer. Hard work and prayer. Inshallah tuta get shares. Inshallah tuta get there. Found myself in the fame, so lazima stay kwa game. Wakiget wild na watem. Na moves zao kuangalem. Na nikiwa shame wanani blame. Ha. Hawezi spit labda mate. They don't know what it takes kufurahisha hii umati. Yo. And this is a piece to each and every African queen out there. Kama you're a black queen, you know that you are very beautiful. Skia. African queen, you're a beautiful being. African thing, I like your tropical skin, I like your dress code, still I like your facial skills. Beautiful smile, you got an African shin, you're a sunshine.
Gold nitakumine na ikiwa cold nitakumind. So fine ukiwine na in my yard utakuwa vine. So just be mine and it's gonna be fine. Just be mine and it's gonna define. You be my woman, you be my human. Great sense of humor, unafanya najituma na uko fine, front na nyuma. Your brains on point, jo uko sharp ka huma. Kwa bam you are a bomba, kwa boob you are a boomba. And get this credit juu unabamba. I like the way you plot, so naweza kubuyia shamba. Na smile yako ina torment. So I can't forget the moments, I can't forget the attempts before we get to death. And I'm loving you till death, yeah, I'm loving you till death. Loving you still cause my heart will still, na my gaps will fill. And anytime I see you, my dreams so real. Kuna uchawi kwa hiyo smile juu unaniroga. Figa kigraph jo na cheki hizo curves. Meno so white as white as gloves. Uko so high above hata ukivalia flats. African queen, you're a beautiful being. African thing, I like a tropical skin, I like your dress code still, I like your facial skills. Beautiful smile, you got an African shin. You are a sunshine, ukiwa gold nitakumine na ikiwa cold nitakumind. So fine ukiwine na in my yard utakuwa vine.
Hey, noma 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 tena sana mazee. Noma noma tena sana mazee. Mimi nimepata kuna nini wordplay umepiga hapo, umesema umependa plot ndo utambuyia shamba.
Yeah. Napenda venye na plot, so nitambuyia shamba.
Eh? Yeah, noma noma noma. Alafu umesema kuna venye kuna uchawi fulani juu.
Kuna uchawi kwa hiyo smile juu inaniroga.
Ah. Hey, ushakataliwa jameni. Na hizi line zote ushakataliwa.
I don't, naweza sema sijakataliwa, but I don't shoot my shot.
Don't chase. Eh. Eh.
Yeah, mi nakwanga at the receiving end.